Kenya yetu mambo ni mengi, masaa ndio machache. Baada ya ajali iliyotokea mwezi uliopita mnamo siku ya Jumamosi tarehe 28, ajali ya ndege ambayo iliweza kusababisha kifo cha mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ngeno na wengine watano akiwemo rubani. Mapya yameweza kuchipuka kwamba huenda ile ajali haikukuwa ajali ya kawaida, huenda aliweza kuondolewa na kuuawa. Taarifa hizi zimeweza kuachiliwa na seneta na pamoja na Rigathi Gachagua. Gachagua yeye anaamini kwamba kile kifo hakikuwa kifo cha kawaida. Seneta naye anasema kwamba Johana Ngeno aliweza kuuawa kwa sababu alikataa kutia saini shamba ambalo lipo upande wa Kilgoris liweze kuchukuliwa na viongozi mashuhuri kwa serikali, na inasemekana kwamba lile shamba lilikuwa na minerals, madini. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Kitu ambacho nakuomba tafadhali ni usikilivu mwema, piga subscription, bonyeza kengele, mengi yatakuwa yanafuata. Gachagua amesimulia jinsi ambavyo huyu mbunge mwenye aliweza kufariki alikuwa ni rafiki yake. Kumbe huyu mbunge alikuwa upande wa one term. Walikuwa wanawasiliana na Bwana Gachagua. Gachagua anaeleza kwamba kabla ya kuondolewa kwake madarakani kama naibu wa rais, kuna kipindi ambapo walikuwa Kisumu na Rais William Ruto. Gachagua anaeleza kwamba huyu mbunge akampigia simu akamweleza jinsi ambavyo serikali ilikuwa imepanga kumuondoa madarakani. Kulingana na Rigathi Gachagua, akaeleza kwamba alimualika huyu mbunge Johana Ngeno mwenye alifariki upande wa Kisumu waende kuzungumza mawili matatu. Na kipindi ambapo William Ruto aligundua kwamba palikuwepo na mazungumzo ya siri baina ya Rigathi Gachagua na huyu Johana Ngeno, Gachagua anaeleza kwamba serikali iliweza kuweka kamera ama microphone za siri ili kunasa mawasiliano yao. Na intelligence ilipofikia William Ruto yale ambayo wanapanga, William Ruto akamtisha Johana Ngeno kulingana na Rigathi Gachagua. Hata kipindi ambapo Gachagua alikuwa anaondolewa madarakani, Johana Ngeno inasemekana kwamba alimwendea Gachagua akamwambia kwamba ametishwa kwamba asiposaini kwamba Gachagua aondolewe madarakani basi maisha yake yapo hatarini. Hayo yote ni Gachagua ameweza kusimulia. Gachagua akieleza kwamba wale watu ambao wanapaswa kuulizwa kuhusiana na kifo cha huyu mbunge ni William Ruto, Kipchumba Murkomen pamoja naye Aaron Cheruiyot. Mambo ni makali.
The Honorable Johana Ngeno is my great friend, and he is my political ally and a confidant, and he has been very close to me for a very long time. In Kisumu, he called me before I was hounded out of office, and he told me what William Ruto is planning, and he was very disturbed. And he felt that by Ruto doing what he intended to do, he would destabilize his own government. And I was in Kisumu, he came to see me. And once Ruto learned that he was coming to see me in Kisumu, he sent the National Intelligence Service to bug my room so that he can record the conversation between me and Johana Ngeno. And we had a big discussion, and he told me what he was going through and the way he was being persecuted for fighting for the rights of the Kipsigis people. He told me that a plan had been hatched to remove me from office Because I was also fighting for the interests of my community the way he was fighting for his community. And he told me he was opposed to it, and he felt the president would destabilize his own government, which has happened. And he said he would do whatever he needs to try to persuade him. And immediately the recording was taken to William Ruto. He was summoned, and he was thoroughly intimidated, and he was very a well-worried man. So when it came to the impeachment process, he came to see me and showed me messages that William Ruto had sent him, threatening him that if he doesn't impeach me, he would face dire consequences. And he was crying. He came at 2 a.m. in the morning. And I listened to him and I told him, the die is cast. Ruto has the numbers, he has bought everybody. Even if you don't sign that impeachment, it will change nothing. Instead of endangering you and your life and your family, just go ahead and sign. He signed with a lot of tears. The same happened to Mohammed Ali, the MP for Nyali. He was also thoroughly intimidated, and he shared me with the messages Ruto was sending them from the United States. Since then, I've been talking to Ngeno, and he has been under a lot of siege from Kipchumba Murkomen and Aaron Cheruiyot, trying to suppress his ambition to be the leader of the Kipsigis community. As late as last Sunday, we talked with Ngeno, and I told him I'll go through Bomet, and he did encourage me to go through Bomet. After I went to Bomet, I was well received. He called to thank me for articulating the challenges facing the people of Kipsigis community. We don't want to say anything, but we want to call for thorough investigations so that the truth can be known. The Kipsigis people have had many challenges. Anytime a leader has emerged to lead the community, he has faced challenges. Kipkalya Kones also died in a helicopter crash and was a great leader of the Kipsigis community. Johana Ngeno has died in a crash. As we call for investigations, I must say that Kipchumba Murkomen cannot be CS Interior, and the family of Ngeno and the Kipsigis community and other Kenyans expect fair and transparent investigations, because Kipchumba Murkomen has been fighting Mheshimiwa Ngeno. We want to ask President William Ruto to ask Kipchumba Murkomen to step aside to allow for thorough investigations into the air crash. So if William Ruto cannot ask Kipchumba Murkomen to step aside, we ask that we get the Scotland Yard or the FBI to come and carry out independent investigations into the air crash that caused the demise of Johana Ngeno. We want to send our condolences to his family and the people of Emurua Dikirr and the Kipsigis community and members of parliament. He was a great leader. He had great ideas. I have really lost a great friend, a confidant, a political soulmate, a man we shared many values and who had great ideas for this country.
Kuna huyu seneta wa kaunti ya Kisii Richard Momoima Onyonka, naye ameweza kuachilia taarifa kwamba kuna shamba ambalo serikali ilikuwa inalenga au kuna shamba ambalo viongozi wa serikali walikuwa wanalenga upande wa Kilgoris. Na upande ule wa Kilgoris, Bwana Johana Ngeno alikataa kusaini, kutia sahihi kwamba lile shamba wananchi wanyang'anywe na lichukuliwe na baadhi ya viongozi waliopo pale juu madarakani. Na alipokataa kusaini, kulingana na huyu seneta anasema kwamba hiyo ndio huenda imegharimu maisha yake. Je, yaweze ikawa ukweli?
Na hii Kenya lazima tutaibadilisha, tuache zile tabia zetu mbaya. Zile tabia mbaya ndizo Ruto amebeba: wizi, kuua watu, kuchukua mashamba ya watu. I believe, even though I don't have the evidence, Ngeno has been killed because he refused to sign the land which has got rare minerals kule Kilgoris. Thank you, sir.
Nina imani kwamba unazidi kutufuatilia. Tafadhali wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, piga subscription, bonyeza kengele, kwa sababu hiyo ndiyo njia moja ya kuendelea kusapoti hichi kituo ili kiweze kuwafikia watu wengi kipindi ambapo tunaendelea kuachilia taarifa zetu.
Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra, na hichi ndicho kituo chako aminika cha Kenyan Media. Unajua ni jambo la kusikitisha iwapo haya maneno ambayo Gachagua ameweza kuyasema yatakuwa ya ukweli, basi ni jambo la kusikitisha. Iwapo namshuku Rigathi Gachagua kwa haya maneno ambayo ameweza kuyasema, basi inabidi uweze kutembelea Mathare wa kuangalia akili yako iwapo ipo sawa, kwa sababu kama unakumbuka kipindi kimoja Rigathi Gachagua aliweza kusema kwamba Bwana Ruto anafanya biashara na wale viongozi ambao wamesababisha vita upande wa Sudan, na Gachagua akasema kwamba wale viongozi wa wenye wanasababisha maafa Sudan ni marafiki wa William Ruto na wanakaa hapa nchini. Juzi tu iliweza kubainika kwamba wale majambazi ambao wanaleta vita Sudan, wale ambao wameweza kukataliwa na Amerika, wapo ama wako mpaka na passport ya Kenya. Itawezekanaje waweze kupata passport? Ni kumaanisha ni kwa sababu wako na ukaribu na kiongozi wa taifa. Sasa iwapo utashuku haya maneno ya Rigathi Gachagua, basi itabidi uweze kutembelea Mathare ukaguliwe akili. Lakini mpenzi mtazamaji, ni kwa nini iwapo kiongozi yuko na maoni tofauti au msimamo tofauti na ule msimamo mwingine ambao viongozi wako nao, ni kwa nini aweze kuuawa? Unasikia Gachagua anasema kwamba huyu Johana Ngeno ameweza kumalizwa kwa sababu alikuwa kwenye njia ya kutaka kukua kingpin wa eneo la Rift Valley, na alikuwa anatetea maslahi ya wana Rift Valley. Na hapo mimi naweza nikakubali kwamba alikuwa anatetea watu wa Rift Valley. Kwa nini? Kuna kipindi ambapo mnakumbuka hawa viongozi wawili, huyo kiongozi wa taifa na Aaron Cheruiyot, walipokuwa wananyakua shamba la Ang'ata Barikoi, mliona jinsi ambavyo Bwana Ngeno alisimama tisti na kukataa lile shamba lisichukuliwe, japo lilichukuliwa, lilienda kitambo, hakuna kitu ambacho angefanya, japo alipiga sauti, lakini sasa sauti ya viongozi wa taifa ilimzidi. Huko ndiko kutetea maslahi ya wananchi wa Ang'ata Barikoi alikuwa anatetea, na hata ndio maana kipindi ambapo aliweza kuaga dunia, wananchi waliingia barabarani wakilia, wakisema kwamba hawana mtu ambaye wameweza kuachiwa mwenye atakuja kuwakomboa, mwenye atakuja kuwasaidia, mwenye atakuja kuwatetea, mwenye atakuja kuwasaidia aswa wanamziki, aswa watu wa eneo la Rift Valley. Kwa hivyo Gachagua anaeleza yeye ingekuwa ni vizuri Murkomen na Aaron Cheruiyot waweze kuondoka madarakani, wakae kando, uchunguzi uweze kufanyika. Sasa nami nauliza hivi, ni kwa nini unapata kwamba kiongozi anapochipuka asua upande wa Rift Valley, mwenye anaonekana kwamba atakuja kuchukua ukingpin wa Rift Valley anauawa? Ni kwa nini? Angalia 2008 Kones naye alienda, Kipkalya Kones naye aliuawa kwa ndege. The same thing has happened to Ngeno. Unajua Ngeno alikuwa one term, ni vile ambavyo hakukuwa amewaambia. Nilikuwa nimepata intelligence information kitambo. Hata Gachagua yeye mwenyewe ameweza kudhibitisha kwamba kipindi ambapo aliweza kwenda Bomet, Ngeno mwenyewe aliweza kumpigia simu akaweza kumpongeza kwa kuweza kuangazia yale mateso ambayo Wakipsigis wanapitia, kama vile hakuna barabara, kama vile hawajaweza kukumbukwa na hii serikali. Sasa kipindi ambapo Haya yote yanazidi kuzungumziwa. Ingekuwa ni vizuri uchunguzi wa haraka na wa kina usioingiliwa na serikali uweze kufanyika ili tujue ni kipi ambacho kiliweza kusababisha maafa yake mbunge huyu Johana Ngeno, mbunge ambaye alikuwa anapendwa sana na watu wa Rift Valley, mbunge ambaye alikuwa anatembea kila kona, alikuwa anajua matatizo ambayo watu wa Rift Valley wanapitia. Kila wikendi, kila saa ulikuwa unampata yuko kila kona ya Rift Valley kuwasikiliza wananchi. Wale wengine ambao wanajifanya kwamba wao ni viongozi, hawa ambao Gachagua wameweza kuwataja, wao walikuwa tu Nairobi wanapiga kelele, kipindi ambapo Ngeno alikuwa kwa ground kuwasikiliza wananchi. Uchunguzi wa haraka uweze kufanywa, hata kana kwamba tunaitisha uchunguzi. Kilichomuua Ogolla, Wakenya waliambiwa kweli? Kilichomuua Saitoti hadi wa leo Wakenya wamejua? Tusemezane, kilichomuua Nkaissery Wakenya wamejua? Bado hawajaweza kujua. Sijui wazo lako ni lipi, ila haya ambao Gachagua wameweza kuyazungumza yanapaswa kutiliwa maanani.